Wa chama atakuja kusawazisha mambo. Chama chetu kimeazimia kwamba kusipo kuwepo na mabadiliko ya mfumo na sheria za uchaguzi kwenye taifa hili, hakutakuwepo na uchaguzi. Mambo haya ndugu zangu watu wa Njombe, Chadema tunayasema leo, lakini kwenye taifa hili yalianza kusemwa mwaka 1991 na Jaji Nyalali, tume ambayo iliundwa na serikali ya Tanzania. Mambo haya yalisemwa mwaka 98 na Jaji Kisanga na tume ya serikali ya Tanzania. Mambo haya yamesemwa mwaka 2003 na Jaji Mark Bomani na tume ambayo iliteuliwa na iliundwa na serikali ya Tanzania. Mambo haya yamesemwa mwaka 2013 na Jaji Warioba na tume ambayo ilitumia mapesa ya Watanzania. Mambo haya yamesemwa mwaka 2019 na Rais Benjamin William Mkapa kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose. Wote hawa wamesema hakutakuwa na uchaguzi wa maana kwenye taifa hili kama kusipokuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, sheria zitakapowapa wapinzani wa taifa hili haki ili wananchi waweze kumchagua kiongozi wanayemtaka, ni lazima kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Haya mambo tunayosema Chadema leo yameshasemwa na wana CCM wote hao niliowataja, ambao wengine walikuwa mpaka majaji na wengine walikuwa mpaka marais. Nyie watu wa Njombe mnataka malaika ashuke aje awaambie kwamba muunge mkono no reform no election? Mnataka nani mwingine aje awaambie? Mimi nilivyoshinda ule uchaguzi, CCM walinipeleka jela na kunifungulia mashtaka yangu. Mimi Mungu kanibariki kidogo, nimeenda shule kidogo. Aliyekuwa anagombea wenyekiti wa kijiji Berege, sina uhakika hata kama mara 7 alifika, lakini mimi jina langu waliniengua kwamba sio mkazi wa hapa, hujui kusoma na kuandika, wakati mgombea wa CCM hata ukimwambia andike hiyo tume yao ya uchaguzi ilikuwa imeniandika mimi jina langu, nilikuwa nimejiandikisha jina namba 41 kwa wapiga kura wa kijiji kile. Sifa za kuwa mpiga kura ni lazima uwe mkazi. Wakati wa kuniondoa anasema wewe sio mkazi. Sasa nikawa nawauliza hilo jina langu hapo namba 41 la nini? Nimeyasema haya kuambieni kwamba kusipo kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuwezi kuwepo uchaguzi kwa hali ilivyo. Mkishiriki kwenye uchaguzi wote, mnajua kilichomtokea hapa kijana wenu George Sanga kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Amekaa jela miaka 5 eti kaua. Mahakama imemwachia. Umempotezea mtu miaka 5 halafu unamwacha kwa kumsingizia. Hivi nyie CCM, huo moto mtakaochomwa hamuogopi? Wameua wagombea wa Chadema Manyoni, mwenyekiti wetu wa kitongoji amepigwa risasi mchana kweupe na hawa polisi. Wameua kijana Tunduma, wameua vijana sehemu zote. Akija hapa makamu mwenyekiti akisema mambo ambayo polisi wamefanya kwenye chaguzi, wamefanya mauaji. Kwa hiyo tunayasema haya kuwaonyesheni kwamba mko watu huwa muamini mpaka muone, mpaka msikie. Tunayasema haya kuwaonyesheni kwamba ni ushuhuda. Tunawaombeni sana ndugu zangu watu wa Njombe, iungeni mkono Chadema na CCM. Makamu mwenyekiti wameshachanganyikiwa na no reforms no election. Kuwapeni ushahidi wa hilo leo wamechanganyikiwa na no reform no election. Leo makamu mwenyekiti, iko barua inasambaa, sijui kama ni kweli barua hii ni ya polisi, wao watasema ni ya kwao au sio ya kwao. Mkuu wa polisi wilaya ya Iringa mjini ameandika barua tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025 akimwandikia kiongozi wa Chadema wilaya ya Iringa mjini. Barua hiyo inasomeka hivi: yahusu kibali cha kufanya mkutano wa hadhara. Yahusu kibali cha kufanya nini? Ngoja nisiseme, ngoja niendelee kusoma barua, mtanielewa. Kwenye barua hii anasema pamoja na mambo mengine wanaturuhusu Chadema kufanya mkutano tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Anaenda mbali zaidi, anasema na waruhusu mfanye huo mkutano, lakini nimeafiki mkutano huo ufanyike kwa kuzingatia masharti yafuatayo. Kwa kuzingatia masharti yafuatayo. Huyu mtu anaitwa mkuu wa polisi wa wilaya. Yaani angalia kwenye taifa tulilonalo, akili ya mtu aliyepewa mamlaka ya kuwa mkuu wa polisi kwenye wilaya. Sisemi hizi ni akili za mapolisi wote. Wako mapolisi wana akili, wako mapolisi wanajua majukumu yao, lakini kwa asilimia kubwa tunao watu wenye akili hizi. Sikiliza masharti yanayowapa Chadema. Natarajia mtafanya mkutano huo kwa amani na utulivu kulingana na lengo mlilolitaja katika barua yenu. B, hamruhusiwi kutoa kashfa kwa mtu binafsi au chama chochote cha siasa. Kufanya hivyo ni kosa kisheria na kunaweza kuleta uvunjifu wa amani. Hamruhusiwi kujadili masuala ya kidini. Kufanya hivyo ni kosa kinyume cha sheria. Zingatieni muda wa kuanza na kumaliza mkutano. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yenu endapo mtakiuka masharti yaliyopo katika barua hii. Sasa watu wa Njombe, mnaweza mkawa mfahamu angalau kwa kidogo tu. Mimi nimesoma, ni wakili wa Mahakama Kuu. Naweza nikawa sijui mambo mengine kidogo kwenye sheria, lakini sheria za kuhangaika na polisi, haki ya Mungu nazifahamu. Sasa nikuulize IGP na niwaulizeni wakuu wa polisi vituo vyote Tanzania nzima, ni sheria ipi inawaambieni chama cha siasa kikiwapa taarifa ya kufanya mikutano ya hadhara mnayo mamlaka ya kuandika, ya kuwapa kibali? Hicho kibali ni kwa mujibu wa sheria gani? Hamna mamlaka ya kutoa kibali. Mamlaka, sheria inasema vyama vya siasa vitawapeni taarifa. Yaani kama wewe kakaangu hapo, kakaangu Masonga au kakaangu Sosopi, unamwaga mke wako, unampa taarifa mke wako kwamba nitatoka narudi baadaye, alafu anakuambia asubiri kwanza, sasa nimekupa ruhusa ya kuondoka. Yaani unampa mtu taarifa halafu yeye anajipa mamlaka kwamba nakupa kibali. Huo utaratibu wenu wa kuandikia vibali Chadema ukome. Hatutaki vibali vyenu. Hii wafikie. Halafu haya makaratasi mnayotumia kuandika vibali hivi, hamjui kama huo ni uhujumu uchumi huo? Hamjui kama mnalipa ili taifa hasara? Yaani unatumia wino wa serikali, kompyuta ya serikali, makaratasi ambayo nyie mmelipa kodi kumwandikia mtu eti kibali. Hicho kibali kwa sheria ipi? Jambo la pili, mnasema tunawapeni mzingatie maelekezo haya. Hivi nyie polisi, nyie ni wa kuelekeza Chadema sheria? Yaani hii Chadema ambaye mwenyekiti wa chama chake ni Tundu Lissu. Hivi nyie watu wa Njombe mnamfahamu Lissu? Mmewahi kumuona Lissu akiwa mahakamani? Mnaujua uwezo wa kisheria wa Lissu? Sasa leo polisi nyinyi ambao kila siku mnawasingizia Chadema kesi mahakamani, hamshindi hizo kesi, mnatuelekeza sheria Chadema. Mnaielekeza Bavicha ambaye mwenyekiti wake wa Bavicha ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zilizo chini yake, mnamwelekeza sheria. Hivi nyinyi polisi mnawaambia Chadema wazingatie sheria? Hayo mambo mmewaambia CCM? Hivi nyinyi polisi mnajua jukumu lenu, mlikuwa mnapaswa mpaka sasa hivi muwe mmemkamata Makalla yuko lock up. Mnafahamu hilo? Ina maana mkumsikia Makalla anasema Chadema tunakusanya hela za tone tone na nimo kwa ajili ya kuunga operation ya no reform no election ili mkiunge chama chetu kifanye kazi zake. Makalla anasema Chadema wanakusanya hizo hela ili wakalete virusi vya Mpox na Ebola. Hivi huyo mtu alipaswa kuwepo uraiani? Hivi nyie polisi nyie wa kuielekeza hii barua yenu, hii barua yenu mlipaswa kuandikia Chadema au kuandikia CCM na Makalla? Kwa nini mnatufanya tusijione kama ni watu tunaopaswa kuishi? Kwa nini mnatuongezea hasira ya kuona dunia sio eneo salama ya sisi wengine kuishi? Maisha ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, sio na Rais Samia.
Halafu yupo mtu makamu mwenyekiti anaitwa msajili wa vyama vya siasa, eti anaipa Chadema wiki mbili, si mjibu nani, mimi hata simjui jina lake. Halafu ameulizwa hawa CCM na Makalla kuhusu Chadema na virusi vya Mpox vipi? Anasema nimeshachukua hatua na hili jambo tunalishughulikia. Yaani kwa Chadema unawapa wiki mbili, lakini kwa CCM hutaji siku, unasema tu tunalishughulikia. Sasa nikwambie na wewe msajili wa vyama vya siasa, hii Chadema inayoongozwa na mwenyekiti Tundu Lissu na makamu mwenyekiti John Heche na mwenyekiti wa baraza la vijana Deogratias Mahinyila, hutaweza kuitisha na hatutishiki. Ndugu zangu watu wa Njombe, Bavicha tutaandaa mikutano yetu, tutakuja kuzungumza. Nimeona kidogo nilete noma ili makamu mwenyekiti akija akute barabara iko safi. Nawashukuruni sana, naombeni sasa niwaage. Watu wa Njombe, ngumi ziko wapi tusalimiane? Watu wa Njombe, ngumi ziko wapi tuagane? Hebu kunja ngumi na uzungushe tuzione. Hao wanahabari wanataka wazione ngumi zenu. Watu wa Njombe, ngumi ziko wapi tuagane? Peoples! Peoples! Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Jasiri Viva Lissu.